Hii dunia na nchi hii inataka watu ambaye vichwa ni mbaya na roho ni nzuri. Utafaulu katika jina la Yesu. Nasema hautashindwa. Kinywa maji ya uzima, hizo shida hautaziona kama ni shida. The Bible says when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up the standard. Acts chapter 3, Biblia inasema ya kwamba wakabeba yule jamaa aliyezaliwa akiwa kiwete, wakamweka katika mlango mzuri, lakini he could not enjoy life. He could not even enter into the temple because the temple gates were closed.
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Nakukaribisha tena katika kipindi kingine cha kukumbukwa na Mungu. Jina langu naitwa Askofu Ratori wa Ratory, kanisa la The Chosen Christian Church International kutoka hapa Nakuru. Leo hii ningependa tusome katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 16. Biblia inasema hivi: Rejoice evermore, pray without ceasing, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Quench not the spirit, despise not prophesying, prove all things, hold fast to that which is good. Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya neno hili, naliweka mikononi mwako Mungu. Ninaomba Bwana useme nasi, utufariji Baba, utusaidie kwa sababu wewe ni Mungu. Nakushukuru, nasema ni asante. Ibariki ibada hii katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Basi mtazamaji wangu, leo hii nataka nizungumzie kuhusu dawa ya maisha. Dawa ya maisha. Ni mtu mgonjwa tu ambaye anahitaji daktari. Na wakati unapoenenda kwa daktari, anakupa dawa kulingana na shida uliye naye. Mungu wetu ni Mungu, ni tabibu mkuu kuliko matabibu yote. Huenda asikupe Panadol, huenda asikupe painkillers, lakini neno lake la uzima ambalo linakuja kwako kama uhai linaweza kukupa afya katika maisha yako. Tunaishi nyakati za siku za mwisho na shida ni nyingi kuliko mema. Machukizo ni mengi kuliko furaha. Na yawezekana haitaeleweka kwa watu wengi kwa sababu maswali ni mengi ya kusema, mbona nayapitia haya? Nifanyeje? Kwa nini Mungu kaacha mwenzangu kafa kaniacha, sina mtu katika maisha yangu? Na watu wengi wamejinyonga kwa sababu ya kukosa tumaini. Wengine wamekufa haraka kwa sababu ugonjwa wa roho, the spiritual disease ambaye it is not viral, amekuwa attacked in the spiritual realm mpaka amevunjika moyo. Na hakuna kitu shetani anaweza fanya maishani mwa mtu ila kwa kuvunja moyo na kumuonyesha upande huu mwingine ya kwamba Mungu hakuoni. Lakini naye Mungu anageuza mkono anasema, niangalie kwa mapigo yangu mimi, wewe umepona. Kwa hivyo nazungumzia kuhusu tiba ya maisha. Dawa ya maisha. Ni dawa ipi hii? Ni kwa sababu Mungu amejua ile shida unayopitia. Yawezekana umejifungia kwa nyumba, yawezekana umefungiwa nje ya nyumba yako, inawezekana umefiwa. Kwa hivyo nitakupa tu vipengele vya kukusaidia kama mtumishi wa Mungu, just a cardinal advice, vile unavyoweza shinda vile unavyoweza ishi hapa maisha ya kimungu ukiwa hapa duniani, vile unavyoweza kufurahi katikati ya matatizo ambaye yanayokupitia. Biblia inasema ya kwamba majaribu hayana budi kuja. Majaribu yatakuja, lakini utaishishije naye? Utayashindaje? Paulo akiandikia kanisa la Wathesalonike anasema furahini tena furahini. Furaha ndani ya maisha ya mtu ni tiba kubwa sana. For your information, watu wengi walio na raha huishi miaka mingi sana na wana magonjwa machache sana katika maishani mwao. It takes lesser muscles mtu kurejoice kuliko mtu kukasirika. Na vile unavyozidi kukasirika ndio ile acid inaingia katika mwili wako. Is this just a natural disease? Kwa hivyo kuna watu ambaye unaona hao watu wa kunyamaza sana, hawaongei na mtu, hawafurahi, hawacheki na mtu, maisha yao ni mafupi mno. Mtu ambaye amejaribiwa, badala hata aongee, ananyamaza, anaweka ndani maneno yale yanazalika, alafu yanaanza kumchafua, anaona hana tumaini, anajinyonga. Nataka niongee na wewe ambao umefiwa, umefiwa na mke wako, umefiwa na mume wako. Mtu asiwahi kukudanganya. Wakati ambapo kuna majonzi, ukijisikia kulia, lia saa hiyo hiyo. Hiyo ni dawa kubwa sana. Usiweke ndani, maana utalia baadaye. Saa hizi ndio unasema niko sawa, niko sawa, lakini baada ya kuacha peke yako, wale waliokuja sherehe, wale waliokuja mazishi, watakapoenenda utabaki na utaanza kulia. Kwa hivyo ni heri ulie pamoja na wale wanaolia. Yale machozi yanayotoka inatoa ile stress, inatoa ile kumbukumbu ya huzuni katika mifupa yako. Biblia inasema rejoice, and I say rejoice more. Furaha ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Huwezi badilisha maisha. Kuna vitu ambavyo vitatendeka maishani mwako ambavyo you cannot reverse them. Njia ya pekee ni kujua kupigana nayo ama kutoka kwayo. La sio hivyo, ukivibeba sana vitakumaliza kiafya. Naongea na wewe ambao umehuzunika pale ambapo ulipo. Biblia inasema majaribu hayana budi kuja. Yaani lazima yatakuja tu. Lakini akija wewe, kuna tofauti. Unaona, saa zingine unaweza kuwa unatembea hapa ama unakuwa na watu, wewe unafikiria watu hawana shida. Kama unaona wanacheka na wewe kila siku, wana furaha tu kila siku, huwaoni wa kuhusuni. Si ya kwamba hana matatizo. Huyu mtu amejua kuishi. Maisha ni kujipanga. Wacha kujiua wewe mwenyewe. Wacha kufikiria kuliko mawazo ya. Kuna mzigo huwezi beba, huwezi kabisa. Na kuna vitu hautabadilisha maishani mwako. Vimekuja, vimekuja. Samehe uishi, achilia uendelee. Lakini dawa namba moja ni kufurahi. Jifundishe hata kanisani. Nyinyi ambaye mnaenda kanisani, hapana nuna.
Wakati wa praise, imba na wao, cheza na wao, dance with them, rejoice always in the Lord. Again I say rejoice, kwa sababu the Bible says that the joy of the Lord is our strength. The joy of the Lord. Hatufurahi kwa sababu tumetendewa mema, tunafurahi kwa sababu the joy of the Lord is our strength. Hebu jifundishe kuchukulia vitu in a simple manner, simple way, no matter what happens, kwa sababu hautabadilisha. Na Biblia inasema rejoice, pray without ceasing. Maombi pia ni dawa ya maisha. Maombi ni dawa ya kuondoa kila mikosi na kisirani katika anga yako. Maombi, pray without ceasing. Omba bila kukoma. Wewe Mkristo, omba. Wakati ambapo unapoona mambo haiendi sambamba, chukua nafasi uende uombe, maana maombi ni dawa katika maisha yako, katika ulimwengu wa rohoni, kwa sababu kuna vitu ambavyo hauwezi hata ukapewa nafasi ya kujitetea, hakuna mtu atakusikiliza. Lakini wakati unapoomba, una communicate na Mungu, Mungu atakusaidia, Mungu atakuokoa, Mungu atakufanikisha. Kwa hivyo as you rejoice, you also become prayerful. A prayerful man or a prayerful woman of God ni mtu ambaye anaishi maisha yaliyo na raha. Kwa hivyo hiyo ni dawa katika maisha ya mwanadamu. To rejoice, rejoice in the Lord. Jambo lingine Biblia inasema in everything give thanks, for this is the will of God. Kwa kila kitu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu na umwambie Mungu unanifundisha nini. Wacha kuishi maisha ya watu wengine. Kwa kila kitu mshukuru Mungu. Kumekuwa na matatizo, umeona jirani anafanya kitu, hata wewe unataka kufanya. Rafiki yako amefanya kitu, hata wewe unataka kufanya. Wenzako amefanya kitu na hata wewe unafanya. Hapana. Hii dunia kuna watu huwezi bishana na wao na huwezi pingana na wao, kwa sababu hujui their source of income, haujui vile ambavyo wanavyoishi. Kwa hivyo the only medicine to that problem is to rejoice in the Lord, be prayerful and give thanks unto the Lord. Be thankful. Umshukuru Mungu, mwambie Bwana ni asante. Sababu Biblia inasema yote haya yametendeka kwa mapenzi ya Mungu. Mambo mengine yanatendeka sio kwa sababu unateswa. Mungu hatesi watoto wake, lakini Mungu haweza kujaribu watoto wake. Kwa hivyo ninasema ya kwamba uwe dawa, natural medicine, spiritual medicine, ni wewe uwe a joyful woman of God, uwe a joyful man of God, bila kujali ni kitu gani kinachotendeka, kwa sababu the joy of the Lord is our strength. Jifundishe kila wakati kuweka Mungu mbele, kutarajia Mungu, kuishi na Mungu, kutembea na Mungu, kukaa na Mungu, kulala na Mungu, kula na Mungu na kuishi na Mungu. Biblia inasema quench not the spirit. Roho wa Bwana ndiyo antena inakuunganisha with the spiritual realm. Quench not, usizime roho. Hata wakati ambapo hali ni ngumu sana, usizime roho, usiache kuomba na usizime roho. Mungu anasema nini? Inua aerial yako. Hiyo ni dawa kubwa sana katika maisha ya mtu ambaye ameokoka. Kuna dawa. Mwimbaji mwingine akaimba akasema, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa. Ni dawa, ni neno la Mungu. Dawa ni Mungu mwenyewe. Dawa ni kurejoice in the Lord. Rejoice always. Jifundishe hata kama ni nini. Leo hii unaweza kuwa una rejoice, kesho kuna kitu kitatendeka maishani mwako. Jifundishe kupokea na kile ambacho huwezi beba kiache. Wewe ambaye umefiwa, ni wakati ambapo umebaki peke yako, hauna mtu katika maishani mwako. Jipe moyo, yupo Mungu. Yupo Mungu ambaye ako pande yako.
Yule mtu ulikuwa karibu naye hayupo, lakini yupo Mungu excuse me, ambaye yuko karibu na wewe. Kwa hivyo rejoice, rejoice in the Lord. Biblia haisemi rejoice kwa sababu uko na mambo mazuri. Rejoice in the Lord. Why should you rejoice in the Lord? Because the joy of the Lord is our strength. Ni vigumu sana kupata mtu ambaye anajaa na raha kumwona anasononeka. God will always fight for him. Ishi above the problem. The Bible says what comes from above is above all. Na ashukuriwe Mungu who can do exceedingly abundantly above all that we can ask and think and ask. Psalm 68 verse 3. Biblia inasema, but let the righteous be glad, let them rejoice before God, yea, let them exceedingly rejoice. Verse 1 inasema, let God arise and let his enemies scatter. Let God arise. Let God arise in that problem, and your enemy will scatter. Let God arise in each and everything that you are doing. Your enemies will scatter in the mighty name of Jesus. The Bible says, let God arise. Let his enemies be scattered. Let them also that hate him flee before him. And verse 3 inasema, and let the righteous be glad. Let them rejoice before God. Yea, let them exceedingly rejoice. Sing unto the Lord. Sing praises to his name. Exalt him that rideth upon the heavens by his name, Jah, and rejoice before him. Kwa hivyo kuna dawa katika maisha ya mtu yoyote, kujifundisha kuwa mtu wa furaha na mtu wa kusamehe. Wacha yale yaliyopita yapite, wewe songa mbele, haujakorogewa na shida. Leo una shida, kesho hauna shida. Leo unalia, kesho hautalia. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba there's time for everything. Time for everything. Ujua kwamba pale ambapo upo saizi napoongea na wewe, kuna hali fulani ambayo unayopitia, hiyo ni wakati wake, ni muda wake, itapita. Kwa hivyo the next ambayo itafuata sio kama ile, ni ingine. Na hiyo ndio dawa. Ujua kwamba Mungu anakupa full dose. Rejoice in the Lord. Why should you rejoice in the Lord? Because the joy of the Lord is your strength. Kuna magonjwa mengine hayastahili kuitanishwa naye kwa sababu ni magonjwa yanayokuja na mawazo. Kuna vitu vingine havistahili kuitanishwa navyo kwa sababu ni vitu vinavyokuja kwa sababu ya mawazo mabaya, huzuni nyingi katika maishani mwako. Lakini unaweza furahi ndani ya Mungu, unaweza kufurahi ndani ya Mungu aliye hai, na Mungu akupe ushindi katika maishani mwako. Romans chapter 12 verse 15 inasema, New King James Version inasema, rejoice with whom, rejoice in the Lord, weep with those who weep. Rejoice in the Lord. Dawa ya maisha. Kuna dawa katika maisha ya mwanadamu. Kuna dawa kwa mtu ambaye ako peke yake. Kuna dawa kwa mtu ambaye ana mawazo. Nalisema na tena nitarudia kwamba there are things you will never change and you cannot change in your life. They have already come, you cannot change them. It's only God who can fight for you. Proverbs chapter 4 verse 23 inasemaje? Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu humo ndimo chemi chemi ya uzima. Linda sana. Dawa katika maisha ya mwanadamu ni kulinda roho yako. Usiruhusu roho yako ichafuliwe, usichafue roho yako, na usiruhusu watu wa nje wachafue roho yako. Kwa hivyo kuna dawa ya uzima, kuna dawa. Rejoice in the Lord. Linda roho yako kuliko vyote ulindavyo. Maana yake ni ya kwamba usiache mataputapu, usiache machafu Ikaja ikaingia katika roho yako. Roho yako ibaki imeinua antena, iwe pahali Mungu anaingiaga na anasikia ya kwamba hapa ni kwa mwanangu na niko hapa, ataomba maombi na mimi nitamsikia. Kwa hivyo weka nafasi yako, roho yako iwe pahali makazi ya Mungu, ambaye from there Mungu atakuwa ana operate in your entire life. Kwa hivyo the Bible says rejoice again, rejoice in the Lord. Rejoice. Linda sana moyo wako, linda. Kuna moyo wako unatakana ulindwe. Moyo wako ukiwa sawa, afya yako itakuwa sawa. Moyo wako ukiwa sawa, maisha yako itakuwa sawa. Moyo wako ikiwa sawa, ndoa yako itakuwa sawa. Moyo wako ukiwa sawa, huduma yako itakuwa sawa. Kwa hivyo usingojee mambulikizi ya baraka katika maisha yako ndio ufurahikie. Anza kufurahi na kidogo kile ambacho uko nacho. Ukianza kuinuka, umwambie Bwana ni asante kwa sababu ya kile ambacho umenipa. Umeona ya kwamba ninastahili. Baba, ninakushukuru. Na kwa kufanya hivyo Mungu atakukumbuka. Mungu haachi watu wake. Mungu ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Kwa hivyo endelea kuishi, endelea kufurahikia ndani ya Mungu aliye hai. Unaweza soma pia Deuteronomy chapter 38 verse 18, 33, samahani. Deuteronomy chapter 33 verse Deuteronomy chapter 33 verse 18. Kwa hivyo rejoice in the Lord, rejoice man of God, rejoice, rejoice in the Lord. Mungu anataka watu wafurahikie ndani yake. Mungu anapenda sana watu wanayemjua. Biblia inasemaje katika Deuteronomy chapter 18, chapter 33 verse 18 anasemaje? And of Zerubbabel he said, rejoice Zerubbabel in thy going out, and in Issachar in thy tents. Rejoice, rejoice in the Lord. They shall call the people unto thy mountains. There they shall offer sacrifice of righteousness, for they shall suck of the abundance of the seas and of the treasures hid in the sand. Rejoice in the Lord. Dawa ya maisha, dawa ya uzima ni jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nimekuletea dawa. Biblia inasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Bwana ndiye mchungaji wangu. Wacha Mungu akulinde. Mungu akikulinda atakupeleka katika malisho mazuri, atakupeleka katika njia nzuri, atakupa njia iliyo sawa. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Umelinda nini wewe? Umelinda nini katika maisha yako? Ni kitu gani ambacho kinachokusumbua kuliko roho yako? Ukichafua roho yako, roho yako ikidhoofika, mwili utadhoofika. Roho yako ikifa, mwili utakufa. Kwa sababu mwanadamu hawezi, the man cannot be pronounced dead unless roho yake imezima. Kwa hivyo roho yako, your spiritual life ikizima, even in the physical, vitu vyako vitazima. Ninaomba Mungu akusaidie na naomba Mungu akuponye leo. Mungu akupe afya na uishi na ushindi na uishi na baraka. Neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako usiku na mchana, ukatafakari ukuu wa Bwana. Jaribu kuinuka and rejoice. Hata ukiwa peke yako kwa nyumba, kabla hujaamuka, the first thing you should do, amuka and rejoice in the Lord. Imbia Mungu sifa, muinue Mungu na Mungu atakusaidia. Kwa hivyo nimekuja kukupa tu cardinal advice ya kwamba kuna dawa ya maisha. Dawa ya maisha ni kufurahi. Dawa ya maisha ni kutunza roho yako. Dawa ya maisha ni kuomba bila kukoma. Usikome katika maombi. If you stop praying, you will become playerful. Anybody who is playerful, they are not prayerful. But if you are prayerful, you cannot be playerful. Kwa hivyo omba na uomba na umtegemee Mungu aliye hai. Hiyo ndio dawa ya maisha. Ishi maisha yako, usiishi maisha ya mkopo. Tegemea Mungu, usitegemee wanadamu. Watu wataongea, Ukiwa nayo wataongea, ukikosa wataongea, ukiwa mbaya wataongea, ukiwa mzuri utaongea. Kwa hivyo ni makosa kwa mtu yoyote kugauge maisha yake na vile watu wanavyoongea. Ingawa wengine wanaongea ukweli kweli, kama anaongea ukweli na unachofanya basi rekebisha, lakini maongezi ya watu wataendelea kuongea. Ukifanya mema wataongea, wakifanya mabaya wataongea. Kwa hivyo usiache kutenda mema kwa sababu kuna mtu ameongea kinyume ya mema unayofanya. Kwa hivyo wewe uwe mtu ambaye unatenda mema usiku na mchana. Rejoice in the Lord and rejoice always in the Lord. Ukisoma 3 John anasema, to the elder and to the well-beloved Gaius, whom I love in the truth. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Anasema ninakuombea ufanikiwe na moyo wako ufanikiwe na roho yako ifanikiwe. Kwa hiyo ni maana ya kwamba Mungu anataka kukuponya kiafya, kiroho, umuone katika ushindi wake. Nataka niombe na wewe hapo ambaye umehuzunika sana, watu wamekulet down, rejoice in the Lord. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea mtumishi wako, namuweka mikononi mwako. Ninanena baraka, nanena uregesho, umrudishie afya yake. Nakemea roho ya shida na matatizo katika jina la Yesu Kristo. Ukaponye nyumba hii, uondoe mawazo mabaya katika nyumba hii kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Yesu Mungu, Mfalme wa mbinguni, Yesu wa Nazareti, kumbuka familia hii, nenda wape moyo Jehova. Wanapokuomba wajibu maombi yao, wanaposimama usimame na wao Jehova. Neema yako ifanye kazi usiku na mchana. Na kemea mkuu wa anga katika jina la Yesu. Kemea roho ya magonjwa na maradhi katika jina la Yesu Kristo. Ewe maumivu katika mwili huu, ondoka ndani ya maisha ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Ninatabiri uregesho, natabiri neema ndani ya maisha ya watu hawa kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, wale ambayo wameonewa, Baba wape, Baba watembelee kwa jina la Yesu. Naombea vijana ambaye hawana kazi, wape kazi kwa jina la Yesu. Naombea wote wanayofanya biashara, bariki biashara zao. Na zaidi Mungu, ninaombea wote wanayosimama na kazi yako, usiwahi wasahau Mungu, wainue na wabariki na kunena mema katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Na ningependa nichukue nafasi ya kukaribisha kanisani kwetu Chosen Christian Church International hapo Hill Park Estate, Soilo. Ibada zetu za Jumapili ya kwanza inaanza saa 12, ibada ya pili inaanza saa 4. Njoo tuabudu pamoja na wewe, na zaidi hata uone neema ya Bwana. Njoo mapema tuimbe pamoja, we rejoice together. Na pia ibada zetu zimejaa miujiza. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.
Katika jina la Yesu.